Wenyeji wa kijiji cha Wang'ondu Gitugi, eneo bunge la Mathioya, wanaishi kwa hofu baada ya kushuhudiwa maporomoko usiku wa kuamkia leo. Na mwanahabari wetu Victor Kinuthia alikuwa ameanza kutueleza yale yanayojiri kwa sasa. Hivyo basi nampa fursa atueleze tu ni yapi ambayo yanashuhudiwa. Victor, pengine uendelee kutupasha hali iko vipi kwa sasa na idadi ya walioathirika ni kama ngapi?
Naam, shukran. Tuko hapa kijiji cha Goto, eneo bunge la Mathioya, ambapo maporomoko ya ardhi ambayo ilisababishwa na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha usiku wa kuamkia leo. Na kama mpiga picha wetu Dennis Kabiro anaweza kuonyesha twasila ilivyo, labda ukatuonyesha mahali ambapo maporomoko haya imeweza kutoka. Pale juu unaona kuna miti ambayo imeweza miti ambayo mvua ikiendelea kunyesha tunafahamishwa kwamba itaweza kuteremka. Ukiangalia pia chini kuna maji ambayo tunaambiwa inatoka kwa ardhi, na ningependa tuzungumze na wenyeji hapa ndio watuelezee vile wanavyoishi kwa hofu, na kisha tuweze kuzungumza na afisa ambaye anasimamia idara ya utabiri wa hali ya hewa. Lakini kwanza tuzungumze na wenyeji. Anza kwa majina yako kisha tuelezee maporomoko haya iliweza kutokea saa ngapi?
Jina langu ni Joseph Waderi Kahiga. Maporomoko yalitoka saa 7 ya usiku, na kutoka hapo hii shamba ni langu, linabebwa mchanga yote, hakuna kitu imebaki. Ninauliza kama naweza kupewa usaidizi na serikali inipe mahali ingine niondoke hapa.
Labda unaweza tueleza umeenda hasara ya pesa ngapi na ulikuwa unapanda nini kwa shamba lako?
Kulikuwa na dara hii majani ya ng'ombe na kuko mahindi huko chini imebebwa yote, kwa hivyo ni milioni 4 ile imeenda.
Na labda tuzungumze na mwenyeji mwingine karibia hapa. Tunafahamishwa ya kwamba usiku mkisikia mvua hamulali tena. Tuelezee zaidi.
Kwa majina ni Sofia Nyambura Maina. Mimi nimetoka hapa tu karibu. Wakati mvua inanyesha huku hatulali, juu huwa tunaogopa maporomoko isitupige. Leo usiku hii maporomoko ilikuja hapa chini, boma iko, kuna watu wanalala huko, kuna mifugo. Sasa tunauliza tutafanya nini ama tutaenda wapi? Juu hata leo usiku kukinyesha hatuwezi kulala huku tena. Si hii boma peke yake, huku chini kuna boma zingine, kwangu ni pale pia. Mimi naogopa kama ni kuhama ama nitafanya nini.
Labda tumalizie na mzee wa kijiji, tuelezee zaidi. Anza kwa majina yako.
Naitwa Geoffrey Mwangi Kimani na kwetu ni hapa Goto sublocation, na kulingana na area yangu ya kama mzee wa kijiji, watu wale wengi wanaishi upande huu wa chini na wako hatarini kusema ukweli. Juu maporomoko ya ardhi kama hii ya ardhi, kama kuliporomoka usiku, kama ingetokea nyuma ya nyumba direct, tungekuwa tukiongea mambo ingine isipokuwa yenye tunaongea juu ya mimea na miti ambayo imeanguka. Kwa hivyo kama itawezekana, serikali ijaribu ifikirie vyenye itaweza saidia hawa watu waondoke huku, juu wakati mwingine itakuwa maafa. Thank you.
Asante. Afisa wa idara ya utabiri wa hali ya hewa karibia hapa. Tunafahamishwa kwamba kuna sehemu zingine ambazo kuna maporomoko. Tuelezee ni wapi na wito wako.
Wito wangu kwanza ni kusema mvua kwanza, ningetaka kutoa tahadhari, mvua itaendelea kunyesha katika kaunti hii ya Murang'a vile tulitoa ilani Jumatatu, na usiku ya leo si hapa tu Ngoto, kwa sababu hata Kiabuthia shule ya secondary vile watoto walikuwa wanafanya mtihani imefahamishwa wamehamishwa, lakini tunaenda huko, na barabara ya Miolo ilikuwa imefungwa, ndio tunaenda huko. Kwa hivyo ningetoa tahadhari na kuwauliza watu wa Murang'a vile tu mzee wa kijiji amesema, wanaweza kubali wakiambiwa wahame wahame. Kwa hivyo tutakuwa tukishirikiana, tutakuwa tukiongea na Deputy County Commissioner pale chini na tuongeleshe wananchi. Ningewahimiza tutakuja hata tutaeleza vile watakuwa wakifanya.
Asante, na hivyo ndivyo hali ilivyo kutoka hapa Ngoto Mathioya. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia.